Kwamba watu bilioni 3.6 duniani hawana choo ama pahali pasafi pa kufanyia shughuli zao ni suala ambalo linatazamiwa kwa makini haswa katika kuazimia maendeleo endelevu.
Toilet, then you're poor. And so it's such a shame that most kids in our schools in this country don't have access to toilets.
Serikali kadha wa kadha zikijitokeza kuweka mikakati ya kukuza choo na matumizi yake siku hii ya kuadhimisha choo duniani.
Hapo mbeleni area ilikuwa mbaya zaidi, juu hatukuwa na choo, na ukilinganisha population pia ya hapa na zile choo tuko nazo, population iko juu.
Katika kauli mbiu ya mwaka huu ya kuthamini vyoo, wenyeji wa Katani, kaunti ya Machakos, wameshabikia hilo haswa kwa kuleta pamoja rasilimali ili kukuza ndoto hiyo katika mojawapo wa shule za msingi.
Need to sensitize and create more awareness because maybe not everyone knows that we are actually in a crisis, and the more we create awareness, then both individuals and governments and other private institutions and corporates and stuff can all put a lot of effort to make sure that we have enough toilets for everybody.
To thank the project that is behind us that we have given it today and as we celebrate the World Toilet Day, that now the children will be in a better position to perform because they will not have a challenge of where they shall go and help themselves in times of a short call or a long call.
Shule hiyo iliyo na zaidi ya wanafunzi 600 sasa itatumia vyoo vya kisasa compost ambavyo vinatumia teknolojia ya kubadilisha kinyesi kuwa udongo.
UCLTS is the in thing, and that's now where the county government comes in with what? Comes in to work with Sanergy. Sanergy is providing a sanitation option which recycles human waste.